Logbook.
Yote umenyamazia logbook yangu kwa nini?
Sa wewe usipigane.
Unaniambia unaniambia kuniambia kuhusu mtoto wako nini?
We
Unaniambia kuhusu mtoto wako nini?
Jennifer,
Jennifer, wacha kupigana.
Utaniletea, utanipea.
niache. Mimi ndio nitakuwa na mabodyguard sasa.
Ako na mabodyguard. Eti utakuwa unapewa mabodyguard.
Juu nimeona saa hii Jennifer kuna venye ananibeba beba vibaya.
Na si alisema tutadili naye kama mwanamke. Bodyguards ni wa nini? Si ukuje tudili na wewe.
Kuna venye ananibeba beba vibaya.
Hebu simama basi mudili kidogo. Eh? Si usimame.
Ananibeba beba vibaya naona.
Si ulikuwa umesema mdili.
Hii si ile time ulikuwa unanidharau dharau by the way. Ukae ukijua.
Sasa uko na security, mbona kuja na security?
You tell me you are married?
I was having some water. You see,
Babe, shit.
Ngoja wewe tulia.
I was.
When you're fucking horny, what do you do? Naweza kulipia flight kuja mpaka Mombasa. Si ndio? Mimi nikiwa na need, I can come here. Si nimekuja? What is this? Surely.
Right now.
Hii ni nini? Hello hello guys, manzo welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kinyo tunafanya, mnajua kinyo tunafanya guys. So guys, leo tumekuja hapa tena manze na kuna kitu kingine imehappen manze, so mimi nikaona wacha nikuje, alafu Jennifer akaniambia niite Mama Fred, unaona? Yeah, so sijui ndaanzia wapi manze. Najua ile siku likatalia ile pa certificate ya Rispa, unaona? So tumekuja hapa leo tena, kuna kitu kingine yenyewe hajaiangalia, so aliangalia kapata hakuna, na it's like ni kama wewe ndio ulipewanga hiyo kitu, so nataka Jennifer kuelezea mwenyewe.
Kitu gani?
Atakuelezea yeye mwenyewe. Kwanza uko fiti?
Niko sawa.
Uko poa Jennifer?
Niko poa.
Hebu sasa ongea naye.
Sasa miaka sina mambo mingi because nataka tu niende straight to the point. Juzi nilikuwa nataka ku upgrade gari. Nikaenda kwa place mweka documents. Now different place in the house, yeah? Naenda kuchukua client ananingoja, naenda kuangalia, napata Msafiree, sina logbook.
Logbook ile gari yako.
Mimi nimetafuta logbook kwa nyumba, nimeangalia kila mahali, I've called my mom, nimeuliza kila mahali logbook yangu iko wapi? Because sikuwa na expect ati inaweza kuwa like kwenye nafikiria. So nimeangalia kila mahali sijaona. The only place inaweza kuwa Fred inaweza kuwa alipea huyu mama yake. Because mimi na Fred ndo tulikuwa tunajua pali iko na mimi sijaipata. So mimi niko na hiyo hasira ya kwani I thought nimemalizana na hii familia. Unaona? Then ni nini hizi tena?
So hiyo ndio nimekuitia hapa hivi.
So mimi nataka leo anijibu.
So
Nataka aniambie juu nilimpigia kushika simu. Nikatumia mpaka namba ingine nikamwandikia message ya kureply. Unaona? That's why nikasema nikutafute. Hebu muulize. Juu mimi leo sichezi na mtu mimi.
Ongea na yeye sasa.
Uko na logbook yangu
Logbook ya nini?
ya gari?
Fred leo kupea hiyo logbook. Si utujibu. Tunangoja jibu yako.
Niko nayo lakini si mimi niko nayo.
Hey. Eh?
So wewe ndio uko na logbook?
Na mbona hamkunipea mkinirudishia vitu zangu hizo zingine surely?
Na wewe kwani ni mimi ulikuwa umepatia hiyo logbook?
Ama nifanyie huko umesema, ama nifanyie huko umesema.
Si mimi ulipea?
Hapana Msafiree, unaona zile vitu nilikuwa naangalia, unajua siwezi weka kila documents place moja kwa nyumba.
Mimi ushanipatia.
You know? So vile nilikosa inaitwa nini? Nilikosa title deed na zile makaratasi zingine, sikuwa na expect that pia logbook inaweza kuwa iko because the car was there. Si hata ile siku mkikuja mlipata. So sikuwa na expect like kuna anaweza chukua, unaona like gari iko hapo unachukua logbook ya nini bila gari. So sikuwa haikuwa inagonga kwa akili. So mimi juzi I want to upgrade the car and take a better car. Yeah? Nimeenda nimeorganize kila kitu, sasa nangoja sasa buyer seller nini. Naenda kuangalia aki kwa drawer hakuna. Hakuna, yani I was shocked. Yani ushaishtuka. Eh?
So ni kama friend alichukuanga akapea mama yake.
Ni kama friend alichukua akapea mama yake.
Ile time yenye alifukuza kutoka kwa nyumba. So wewe ndio uko na logbook.
Mr. Kioko ako nayo.
Mbona?
Si ni ako nayo?
Mbona ulimpea?
Hai. Kwani si ni decision yangu? Kwani mi si mimi nilienda kuichukua kwa nyumba yake?
Na mbona hiyo siku hamkusema mko na vitu zangu? Mbona hukusema uko na hiyo logbook hiyo siku?
Jennifer, wewe acha kunisumbua wewe.
Sasa
Hizo ni vitu zako. Kwani wewe hujui mali unaekanga vitu zako uangalie once and for all?
Sikuwa na expect mnaweza kuwa mmezichukua. Sikuwa na expect mnaweza kuwa mmezichukua.
Hiyo ni shida yako, mimi sijui.
Basi nirudishie.
Oh, hiyo sasa wacha ni kwa hey, kwanza umefanya vizuri sana. Kwanza umefanya poa. Hey, Jennifer. Hapa sasa ndio kitaumana.
Kitaumana aje?
Si uko na mtoto wangu? Uachilie mtoto wangu akuje kwangu. Akuje kwao. Umesikia Jennifer? Kama unataka logbook, uachilie msichana wangu.
Ndio utapata logbook.
Huyu mama ni wazimu huyu. Wewe ni mwenda wazimu.
Ona wazimu saa hizi ndio utaona wazimu yangu.
You're not okay, wacha nikwambie. Wewe ni mwenda wazimu. Unataka kupiga X, kwani tena tunafanya X na vitu zangu?
Si ulitaka kunionyesha unaweza chukua mtoto wangu na ukae na yeye? Ngoja tuone. Na Mr.
Hakuna pa unapea Mr.
Kioko ndiye ako nayo by the way, na ako na pesa, na ako na pesa my friend.
Kioko wa nini? Unapea Mr. Kioko wa nini? Ako na pesa alafu afanye nini logbook yangu?
Ako na pesa, ako na pesa. Hakuna mali utampeleka.
Unataka kufanyia logbook yangu nini? Unajua nimekuwa nikientertain huyu mwanamke for long.
Wewe unataka kumfanyia mtoto wangu nini? Unataka kupeleka mtoto wangu wapi? Unataka kupeleka mtoto wangu wapi?
Mtoto wako ni mimi namsaidia.
Unataka kumfanyia nini?
Yeye hakutaki because ya zile tabia uko nazo mbaya.
Basi kaa na yeye. Na mimi usiniguze logbook.
Logbook yangu na utaleta.
Si alikatalia birth certificate.
Ulikatalia birth certificate ya mtoto?
Sikukatalia, nilisema akuje achukue yeye mwenyewe. Ulimwachilia? Si ulijifanya hapo?
Alisema hataki mpaka tuka offer mpaka Msafiri akujie, ukakataa.
Kama hataki, hiyo ni shida yake na shida yako. Mimi sitaki kujua.
Sasa unaleta birth certificate ya mtoto na ulete logbook yangu. Uache kushinda tukitaka kukufuatilia, sijui unataka nini kushinda ukitusumbua.
Haya, haya, utaona.
Mbona ulimpea logbook?
Mbona ulipea Mr. Kioko logbook wewe mwenda wazimu?
Ati kwa nini nilimpea? Si aniwekee vizuri.
Sasa ulikuwa unataka kuplan kufanya nini nayo? Wacha nikuulize.
Chenye una plan pia kufanya na msichana wangu, jijibu hiyo swali pia wewe.
Msichana wako ni mimi nataka kumsaidia aendelee na masomo.
Oh, na ruhusa ya nani?
Hakuna kitu nataka kufanya na yeye. Juu wewe huwezi jua kumsomesha, umeshindwa kumsomesha.
Nani amekupatia? Nani amekupatia hiyo ruhusa?
Sitaki need kuomba ruhusa kutoka kwako.
Mtoto wangu.
Ako 18 already, ako na ID.
Mtoto wangu.
So ni unipe birth tumalizane na yeye tuende tukampeleke pale na kumpeleka, na unipe logbook yangu.
Hakuna birth natoa, hakuna logbook natoa.
Msafiri, unajua nimekuwa nikientertain huyu mwanamke for long wewe.
Nipeleke mahali unataka. Nipeleke na mahali unataka Jennifer. Mtoto wangu utaleta.
Sasa si
Wacha kuniambia story za mtoto, leo tumekujia logbook yangu.
Mtoto wangu utaleta. Hiyo sikupei.
so wewe unakuanga nayo hii time yote logbook.
Sitoi.
Yote yote umenyamazia logbook yangu kwa nini?
Sasa itakusaidia na?
Inakusaidia na nini?
Si mimi ndio najua chenye nafanya.
Unaona vile anajibu, unajua Msafiri huyu nilimwambia Mr. mcheze, Mr. mchekesha chekesha vile ananifikiria hapa. Unaona? Amenifika hapa saizi. Hebu mwambie nipe logbook yangu.
Hakuna mahali naenda, hakuna kitu natoa.
Nimekwambia unipe logbook yangu.
Na hakuna kitu natoa. Mtoto wangu hakuna venye unaweza kaa na mtoto wangu.
Wewe usipigane.
Unaniambia unaniambia kuniambia kuhusu mtoto wako nini?
Jennifer!
We.
Unaniambia kuhusu mtoto wako nini?
Jennifer!
Utaniletea?
Jennifer, wacha kupigana.
Utanipea?
Niache.
Jennifer, wacha kupigana.
Nimekuwa nikientertain huyu mama for long.
Wacha tu.
Nilikwambia mimi nitadili nawe kama mwanamke saizi.
Wewe tutaona.
Sasa ulete logbook.
Nipe logbook.
Wacha kupigana please.
Ni nini tunashinda tukisumbuana na huyu? Nimekuwa tu nimetulia, nimetulia. Saizi utamtaona wazimu, mimi nakwambia. Wazimu nao mtaona.
Mtoto wangu na wewe umekaa naye, ukikaa naye, ukifanya naye nini?
Wacha kuniuliza kuhusu mtoto. Usiniulize kuhusu mtoto.
Mtoto ni wangu, niko na right kama mama yake kujua mali yuko.
Nipe logbook yangu. Sawa, logbook yangu nipe.
Na anafaa kukua na mimi.
Aya, unatakaje?
Nilikuachia bwanangu ukakaa na yeye, uko na yeye, mtoto wangu unakaa na yeye wa nini? Usiniulize mambo ya logbook, hiyo naye sikupatii.
Sawa, Msafiri. Aya, unatakaje sasa?
Fanya venye unataka.
Unatakaje?
Fanya venye unataka.
Nimekwambia unipe logbook yangu nimalize na wewe.
Sikupei, sikupei.
Mtoto Msafiri utamuita umuulize ni mamake, sikatai na muheshimu. Unaona? Lakini kama mtoto hataki kukaa na yeye, alafu mimi nipe logbook yangu.
Sasa hii logbook Fred alichukuanga ile time yenyewe alifukuzanga, so hujaiangalia, si ndio?
Sijaiangalia Msafiri. Like hata sikuwa na expect as in wanaweza surely hata wewe unaweza fikiria mtu anaweza chukua logbook ya gari. Unaona? Yaani hiyo ndio kitu ina azini familia saa hizi nimechoka, yani nasikia huyu unaweza sikia kama naweza mshika tu hivi nimrunde tu chini huyu. Ha? Washani bosa hizi. Logbook unapeleka wapi?
Hakuna kitu utafanya Jennifer.
Na ukikosa kurudi hiyo time nyingine akirudisha mbona akuleta?
Mtoto wangu ndio utarudisha mali anafaa kukua.
Mtoto wako mimi sina shida na yeye. Akitaka kurudi kwa mamake atarudi, asipotaka she's 18.
Si ni wewe ulimwambia asirudi? Wewe ndio ulikuwa unamcoach, wewe ndio umeishi kumcoach. Wewe ndio unaishi tu kucorrupt
Msafiri mtoto alisemaje? Tulikuwa hapa mnayo
Si
mtoto wangu.
matukua.
alikataa.
Ndio sababu ananibehavianga venye anataka kwa sababu ulimuonyesha mimi ni mbaya.
Mimi issue imekuja hapa ni logbook.
Wacha nikuambie mtoto wangu hivyo venye ulinionyesha ile siku ukanionyesha madharau.
Nipe logbook.
Ati unachukua mtoto wangu mbele ya macho yangu hivi unamuingiza kwa gari. Jennifer, kuna kitu utafanya.
Nilikuambia hakuna kitu utafanya na kuna kitu ulidu.
Hiyo sikupati.
Sasa hii logbook itakusaidia aje wewe?
Itakusaidiaje wewe?
Si umuulize pia yeye atajisaidiaje na mtoto wangu.
Ni mtoto wako mimi si ati namsaidia, najisaidia na yeye. Mimi namsaidia. Na ni juu ya Baba Fred, si ati nakusaidia, namsaidia juu yako.
Mtu amekaa hapo hataki kuolewa, hataki kupata watoto, ajaze nyumba yake na watoto wake wa kuzaa, ni kuchukua watoto wengine sababu ya loneliness.
Ni nini nakusumbua? Kwani unataka kunioa?
Juu Fred alikutoka akatoka kwa hiyo nyumba, sasa unataka kujaza watu wa familia yangu kwa nyumba yako ndio usikue lonely. Shame on you Jennifer.
Shame on me, I accept, but mi hizo ni pesa zangu.
Shame on you.
Kwani nikuulize, anashindanga akiniambia kuhusu kuolewa.
Unakatalia mtoto wa mtu. Unawezaje katalia mtoto wa mtu?
Kwani unataka kunioa? Unataka kunioa wewe mwenda wazimu?
Si uko na huyo mwanaume kwa nyumba uende muone naye.
Ushinde hapo ukinitajia, oh mtoto, oh kuolewa. Unataka kunioa?
Unataka huyo, unataka kumuoa?
Ni nini anashinda akiniambia kuhusu
Si nilimpatia mume?
Eh?
Si nilimpatia mume aolewe naye sasa?
kuoa? Unataka kunioa?
Kila saa oh hujazaa oh nini nini nini. Ningetaka ningekuwa nishaza kitambo.
Watoto ndio unapenda kuchukua watoto wa watu, familia ya watu.
Kama napendwa Msafiree, shida iko wapi?
Familia yangu, yani wewe umeamua, wacha nikuambie, umeamua familia yangu uachani nayo.
Mimi kupendwa ni baraka ya Mungu. Wao ndo wanataka kukaa kwangu.
Umeamua watu wanataka kukaa kwako.
Yes.
Wewe si ndio ulichukua mzae ukaenda naye kwako?
Na mzae sienda, wewe ulikuwa umemwacha wapi?
Kwa nini utuachi? Kwa nini utuachi ni in peace?
Aya, sasa hii logbook. Kioko ako wapi?
Kioko ako kwa mambo zake. Kioko anakuanga a very busy person.
Msafiri niletea hata huo Kioko.
Ako na mambo zake mingi.
Leo kama ni vita nitawapiga nyinyi wawili, ni mimi nakwambia.
But ako within.
Nimekuwa tu mkali, sina mambo mingi, leo nitawaonesha vita.
Ako within.
Nitia kwa mzee kako kafupi pia nikuonyeshe.
Kuja kunishika shika hapa. Kwanza hata hey, wewe Jennifer, unacheza na mimi saa hii.
Mimi ndio unacheza na mimi. Nitia kwa mzee kako kafupi.
Acha nikwambie, Mr. Kioko wewe atakutafutia mabodyguard wenye watakuwa wanakuchunguza mahali unaenda.
Ah, wanipeleke wapi?
Mimi siku ingine utanishikashika hivyo venye unanishikashika wewe.
Fanya your worst. Fanya your worst.
Utashangaa.
So unata
Mungekuwa mshafanya hivyo kitambo. Logbook unataka kufanyia nini? Na hii literacy yako unataka kufanya logbook nini?
Si wewe unasema ni gari unauza?
log.
Si uende ukauze.
Sasa so umesema ulete logbook.
Ulikuwa umenionyesha kiburi venye unachukua mtoto wangu hivi kwa macho yangu Jennifer. Si hivyo ndio ulikuwa unataka kunionyesha?
Na hivyo ndivyo nitachukua logbook ukiangalia.
Hivyo ndio ulitaka kunionyesha kiburi.
Wacha nikwambie.
Kunichukulia mtoto hivi kwa macho yangu.
Wacha nikwambie.
He, Jennifer, haunijui wewe.
Unaona hivyo nilikuchukulia na nikakwambia kuna kitu utafanya. Hata leo utanirudishia logbook yangu bila kitu utafanya.
Mimi.
Msafiri niletee huo wako kama mtu kafupi yako kanajifanya vile kako na pesa. Raundi nitadili na wao.
Ati anajifanya ako na pesa. Kioko ako na pesa ya ukweli.
Ako na mbona haja kujengea?
Ako na pesa, ako na pesa.
Mbona haja kujengea?
Hizo ni properties tunaleta pamoja.
So logbook ni property. Sasa utakuwa na logbook na una gari.
Vitu za wenyewe. Utakuwa ukiringia vitu za wenyewe.
Sio gari utashangaa tu.
Sasa ama ulikuwa unataka kwenda kuchukua loan nayo iwasaidie, na mtachukuaje na hii literacy yenyu na gari iko kwa parking? Idiots.
Utashangaa. Utajua hii ni Nairobi.
Aka title deed alikuwa amesema hivi, utashangaa itarudi.
Ikarudi.
Ikarudi. Hata transactions nini?
This time round Mr. Kioko ako in the picture. Utashangaa.
Sasa ndio maana ulimpea I protect.
Huyo mtu ako, yes, ako na pesa na hakuna mahali Jennifer utatupeleka.
Na pesa zake hakuna pali zinaweza nipeleka.
Ako na pesa.
Mimi mwenyewe naweza weka kwa nyumba na niwalishe mwaka mzima vile mnakaa.
Ukae ukijua hivyo. Hiyo ukae ukijua hivyo. Si umeishingi tu kuniringia ukiniambia tuko na pesa, tuko na pesa. Sasa sisi ndio tuko na pesa.
Wewe na nani?
Na Kioko.
Pesa za wenyewe. Wewe na Mr.
Pesa za wenyewe.
Kioko naweza walisha.
Za wenyewe. Saa zile anakuanga ako nje na huko kwingine anaendanga, ni wewe unakuanga umemlipia flight.
Hizo ni kama ni pesa zake ni zake. Wewe zako uko na nini ndio uringie pesa za wenyewe?
Ah, si ni bwana yangu.
Nilikwambia wacha kuringa pesa za wenyewe.
Ati
Nionyeshe
Sasa
hey, si ni bwana yangu.
pesa zenye uko nazo. Nirudishie logbook yangu.
Na wewe unaringa na pesa ya baba yako.
Ha? Pesa ni yangu.
Ni ya baba yako.
Kuna pesa ya mamangu, kuna pesa ya babangu na kuna pesa yangu.
Ni ya baba yako. Na kuna pesa ya bwana yangu pia mimi. Bas.
bwana yako mgani?
Muone bwana wako mgani, bwana wenyewe.
Kioko.
Sasa hii logbook ulipea juu ako na mabodyguard, so AIs.
Mabodyguards wanipeleke wapi?
Eh?
Hata mimi.
Mimi. Mimi Madam Jennifer nipeleke wapi na bodyguards?
So utashangaa.
Ama nako mzee kako kafupi?
Kuanzia leo utaniguza hivyo tena.
So yeye ako na mabodyguard. Ako na mabodyguard.
Mimi ndio nitakuwa na mabodyguard sasa.
Eti utakuwa unapewa mabodyguard.
Juu nimeona saa hii Jennifer kuna venye ananibeba beba vibaya.
Na si alisema tutadili naye kama mwanamke. Bodyguards ni wa nini? Si ukuje tudili na wewe.
Kuna venye ananibeba beba vibaya.
Hebu simama basi mudili kidogo. Eh? Si usimame.
Ananibeba beba vibaya naona.
Si ulikuwa umesema mdili.
Hii si ile time ulikuwa unanidharau dharau by the way. Ukae ukijua.
Sasa uko na security, mbona kuja kuja na security?
Wako wapi?
Ngoja, si saa hii nimeona.
Sasa utakuwa unakuja na security.
Utajipanga. Na utawaona.
Mimi wacha nikwambie.
Utakuwa unawaonanga tu huko kando kando.
Wewe na security yako na whatever wenye unaita, I do not care. Vile mmekuwa mkirudisha vitu zangu hata hii mtarudisha.
Utaona. Hata mnanichokesha.
Au shtuki?
Amesahau. Juzi tu umeshindwa kuongea wewe. Uko tu umeshindwa kuongea. Juzi tu hii kiburi yako. Juzi karibu kule nyasi. Nini unakuja kuniambia wewe? Hakuna kitu naweza.
So unataka kufanya nini?
Dawa yako niko nayo.
Unataka kufanya nini next?
Hakuna kitu. What? Kwani niko nashinda nikikwambia.
Unataka kufanya nini next? Ni nini kubwa sana unaweza nifanyia Jennifer?
Acha nikwambie. Mimi siwezi kufanya kitu kubwa, lakini dawa yako niko nayo.
Ni nini kubwa?
Logbook yangu vile ulirudisha hizo zingine ukiwa umekimbia kama umefukuzwa, hivyo ndivyo utaikimbiza. Mimi nakwambia.
Sasa kama umekataa mtoto asaidiwe, birth certificate umekatalia.
Mimi sijakataa asaidiwe. Si huyu alisema venye anataka, sijui anataka
Hebu muulize natakaje?
So unataka huyu
Sasa unataka aje ati logbook yangu in exchange ya mtoto?
kujionyesha na venye ako na pesa. Unajua huyu ameishingi tu kujionyesha na venye wako na pesa sijui nini, akisikia kitu ya familia yangu ndio huyu amekimbia.
Si ziko.
Hata saa hii hataki kuachana na sisi. Ndio sababu unaona akichukua familia yangu anataka kukaa na sisi.
Wewe ndo nyinyi ndo mnanishinda mkinikwamilia.
Hataki kuachana na sisi.
Wacha nikwambie Msafiri, hebu muulize natakaje juu mimi akanikiongea naye nachoka.
Mimi hata ndio nashindwa unatakaje na mimi? Si uniache
logbook, mpea logbook achana na
Nipe logbook,
nikae na maisha yangu.
nyinyi.
niachane na wewe.
Tumpe logbook ya gari.
Gani? Siachani nayo.
Yaani huyu mama lazima tu yani lazima tu kukuwe na kitu inanishikanisha na huyu mama huyu.
Na siuachane na familia yangu.
Mimi sina haja na familia yako.
Wachana na familia yangu na uachane na mimi.
Mimi niko na haja na mzae na Rispa.
Logbook mlichukuanga ile kitambo.
Mzae na Rispa ni wakina nani? Hiyo si ni familia yangu.
Logbook alitoka kitabu hiyo time yote Msafiree mtu ako na logbook tu na amekaa na hizi sema.
Wewe hujisikii kuachana na sisi. Ni kama
Mimi sina haja na wewe.
na ujue Fred hawezi kukubali kurudi na wewe kurudia.
Wa nini hiyo kinyangarika anaweza itakia nini sasa surely?
Juu unaona venye unajinyeme, unikunyemelea unanyemelea.
Wacha nikwambie Msafiree, huyu mwenda wazimu wa mwanamke huyu, eh? Si unasikia amesema nipe logbook yangu ati ndo nimpe mtoto. Fanya hivi, eh? Si Rispa, si ati ako mbali, eh? Mtoto ako over 18. Yeye ndio akasema kenye anataka, urudishe logbook yangu.
So utaleta logbook ama ni Kioko, tutatafuta Kioko. Tudeal na yeye.
Hata Kioko, mnajua mkitafuta Kioko mnaweza mtafuta. Lakini Kioko ile kitu atafanya ni ile kitu nimemwambia.
Unajua nitafuta.
Ushawakorogea washakuwa wazimu.
Si kukorogea.
Ndio hiyo tabia yako.
Tunapendana, so ile kitu tuna decide ndio inafanyika.
So tutafanya hivi. Kioko unajua ako na bibi.
Kwa ndio nataka kukuuliza.
Na nitatafuta bibi yake.
Mtafute Msafiree. Mtafute.
Nitafuta bibi ya Kioko.
Huyu mwanaume hizi kwako na amekaa tu hivyo bila bibi. Mtafuta bibi yake. Mbona umenyamaza?
Nitafute. So leta logbook badala ya mambo mingi. Mpigie simu sasa hivi mwambie alete logbook ya Jennifer Kioko.
Nani? Hapana.
Na wewe uchukue mtoto wako.
Siwezi.
Mpigie.
Unipe logbook uchukue mtoi tumalizane.
Leta logbook.
Leta mtoto wangu kwanza.
Sawa.
Story ya mtoto
Endelea kupiga.
Enda piga simu itisha logbook.
ndio ilikuja kwanza. Last time tulikuwa na wewe, mtoto ndio ulikataa na yeye,
Mtoto ndo alikataa
Pigia.
ukamuingiza kwa gari yako na ukaenda.
kukuja. Na nilikuonesha hakuna kitu unaweza do.
Hata
That is the point.
Hivyo ndio ulinionyesha. In fact hiyo ndio imefanya nikuambie saa hii hakuna kitu pia we utadu.
Sawa.
Sitoi.
Tutaona.
sasa si amesema atakupea mtoto wako.
Si umesema ni mtoto unataka?
So pigia Kioko, pigia Kioko akuja na
Anipatie. Si anipatie mtoto
Pigia Kioko.
logbook.
wangu.
Pigia Kioko na mimi nipigie Rispa.
Anipatie mtoto wangu.
Pigia Kioko nipigie Rispa.
Pigia Kioko basi.
Unipe logbook yangu alafu tuone pale akili yako imefika.
Hivyo hivyo venye mmenipigia simu mkanipata, nyinyi mnafaa kumtafuta, sio mimi.
Hiyo kiburi yako hiyo.
Sasa umesikia venye umeanza kubonga tena? Unajua hata huyu Kioko tutampea punishment sasa. Mbona anachukua logbook ya wenyewe?
Anachukua logbook ya wenyewe. Surely, by the way, unamsafiri unafaa kuita daktari. Mbona ako na logbook yangu? Mimi sina haja na yeye, si ndio?
Mbona anachukua logbook yako?
Mbona anachukua kama nani? Kama nani? Muitie daktari.
Wewe unachukua logbook unaenda unampea. Yaani hii time yote tumekuwa tukitafuta vitu, nyinyi yaani umeweka logbook. Sasa hakuna kitu itakusaidia nayo.
Umeweka logbook surely. Aje Mama Fred, kwani ukwangi umesoma surely we mwanamke?
Hayaye, hayaye.
Ni nini ukusumbua?
Mnashinda mkinipigia kelele mkiniambia nini?
Ni kukushangaa. Unajua mimi nakushangaza.
Hiyo gari yako Jennifer unajua naweza iuza kama uko nayo, kama umeendesha tu ujione umeshukishwa kwa highway. Juu ni mimi niko na logbook.
Logbook imeandikwa jina ya nani?
Ha?
Aki kusoma ni muhimu.
Hiyo hata ikuwe imeandikwa jina ya baba yako, hata ikuwe imeandikwa jina ya babu yako ama ya ancestors wako wote.
Logbook imeandikwa jina ya nani? Unaweza iuza vile uko na connections kwa hao wajinga wenye kama wewe, si ndio?
Kabisa. Ha, wewe utajua.
Vile tu mliuza nyumba hivyo hivyo ndivyo mtauza mpaka gari, si ndio?
Utajua hujui.
Sawa.
Jennifer, vitu zingine mimi ni kukuachia tu na kuachianga.
Hata hisi basi uende uze. Mbona umeshindwa kuuza hiyo time nyingine yote? Ama wewe ndio unaitwa Jennifer siku hizi?
Ndio unaonanga tu.
Anakuanga na mdomo mingi, anaongea mingi, alafu anakuja hapa, siongei, siongei. Kiburi inashuka to 1%.
So what did sasa unataka tufanye aje?
Nyinyi decidini venye mnataka kufanya, mimi sijui.
Nipe logbook uchukue mtoto.
Kwani mimi ndio nimejileta hapa? Si mmeni wewe si umpigie, Msafiree, si uko na namba yake?
Ita Kioko, pigia simu Kioko. Kioko atafanya tafute mpaka bibi yake. Unajua anaharibu ndoa za we.
Venye utafanya.
Anaharibu.
Venye utataka.
Haya.
Kwani ni ajabu?
So ni hivyo. Umekataa? Umekataa?
Oh, ati bibi yake.
Umekataa, si ndio? Umekataa? Umekataa ulete. Nitafute.
Mimi hiyo sitoi mpaka nione mtoto wangu hapa kwanza.
Sawa.
Na nione ameingia nyumbani.
Haya. Sawa basi poa.
Sawa. Anadhania ni mjanja.
Tutafute Kioko.
Sawa.
Kioko si ndiye ako na logbook.
Tafuta Kioko Msafiree.
Juu unajua hata anaweza kuwa anatudanganya ati Kioko ndiye ako na logbook na sio yeye, si ndio?
Uongozi huu hata huwezi amini.
Acha nitafute Kioko. Na akikataa kuleta tutawapea punishment.
Punishment, akikataa kuleta daktari sasa. Nimekuvumilia for long wewe. Mimi nimekaa tu unaniona mimi ni mjinga.
Hata huyo Kioko sasa atapewa punishment kama ndiye atakuwa na hiyo logbook.
Kwanza huyu Kioko ndo atakapewa punishment.
From there nitatafuta bibi yake nisikie kama anajua Kioko ako na bibi mwingine tena.
Hata sidhani anajua Msafiree.
Eh?
Hiyo ni shokonas ingine sasa. Shokonas, mimi nakwambia. Ati pesa zetu, pesa za mzee wangu. Muone.
Sawa tu.
Na mnafikiria mnashtua nani sasa?